Katika wosia kwa kifupi, tuna aina mbili za wosia. Kuna wosia wa maandishi na kuna wosia wa mdomo wa kutamka. Katika wosia wa maandishi, wosia huu unahitaji uandikwe kwa kalamu ya wino au kwa kuchapwa, lakini wosia huu unatakiwa uwe na mashahidi wasiopungua wawili. Kati ya mashahidi hao wawili, mmoja anatakiwa awe ndugu wa karibu. Lakini katika wosia wa mdomo mashahidi wanatakiwa wawe wanne, wasipungue wanne, ambao kati yao wawili wanatakiwa wawe ndugu wa karibu na wawili wanatakiwa wawe watu baki. Hawa mashahidi katika wosia wote wanatakiwa wasiwe wanufaikaji wa kile ambacho huyu mtoa wosia amekiandika, amekitoa. Kwa hiyo katika mazingira hayo sasa, baada ya mtu kuandika wosia, anatakiwa akautunze katika sehemu ambazo zimetajwa au zinafahamika. Kwa uchache ni ofisi ya vizazi na vifo, ofisi ya mwanasheria, benki, katika makanisa, misikiti, huko kote mtu anaweza akahifadhi wosia wake. Lakini huyu mtu anayetoa wosia tunasisitiza kwamba ataje au aandike mali zake yeye tu, usije ukaandika mali ya mtu mwingine katika wosia huo, utakuwa umefanya makosa. Lakini kuna watu ambao wanaweza wakanyimwa urithi katika wosia. Mtoa wosia anayo mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa mfano, kuna mtu ambaye alitaka kumuua huyu mtoa wosia, au huyu mtoa wosia aliugua lakini hakuuguzwa na huyo mtu ambaye ni mnufaikaji, au alitembea na mke wake kama ni mme au vice versa. Katika mazingira hayo, huyu mtu anaweza akanyimwa sehemu katika wosia huo, na huyu mtoa wosia anaweza akawa hajafanya kosa lolote. Sasa watu wengi wanaogopa kuandika wosia kwa sababu bado kuna imani kwamba ukiandika wosia, ukitoa wosia unajitabiria kifo. Si kweli. Wosia unapunguza migogoro sana. Tunasisitiza watu kuandika wosia kwa sababu migogoro mingi ambayo inaweza ikaepukika imeepukika katika wosia.
Changamoto ya wosia hiyo ni changamoto kubwa kwetu, kwa sababu jamii nyingi wanaamini kwamba akishaandika wosia ndo atakuwa amejitabiria kifo. Kwa hiyo kwa idadi ya wakazi wa kijiji hiki cha Msonga, nadhani ni wachache walioandika wosia. Kutokuandika wosia mara nyingi kunapelekea vurugu kwenye familia hizo, na hasa baada ya mzazi wao kuwa amefariki dunia, kwa sababu inakuwa zile mali ambazo ameziacha marehemu zinakuwa za kugombania kati ya watoto waliopo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake aliyoyaona kuwafuata Watanzania hawa wenye elimu duni juu ya sheria ili wapate ufahamu wa sheria.
Ni imani tu ya watu, lakini wakipata elimu kwamba wosia ni jambo la msingi, si kwamba ukitoa wosia ndio umekaribisha kifo au unakiita kifo, hapana. Naona. Kwa hiyo mimi nafikiri ni imani tu potofu na elimu tu ilikuwa hajafikia kwamba alikuwa hawana uelewa. Migogoro mingi inajitokeza hasa mzazi anapofariki ghafla, hajaacha wosia, kunakuwa na ugomvi kati ya wanandugu. Lakini mimi nafikiri kama ingekuwa tayari ameshatoa wosia, hata akifariki ghafla, nafikiri wosia ule ungeweza kutanzua ile swala. Lakini kumekuwa na migogoro mpaka inafikia hatua sasa ukoo wanakaa ili kuliweka sawa.
Swala la wosia kweli wananchi walikuwa hawalijui, wengi walichukulia imani ya kwamba ukitoa wosia mapema unajikaribishia kifo. Kwa hiyo sasa wamepewa hii elimu na imani wameelewa, na tunashukuru sana kwa wataalamu hawa waliokwisha kufika hapa na wananchi wamelipokea vyema, nasema asante. Wananchi walikuwa hawalijui hili la kwamba inatakiwa kutoa nini wosia mapema kama jinsi walivyoweza kuelezwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba mauti inamkuta, mali ile anakuwa bado hajairithisha kokote kule. Kwa hiyo ndugu au watoto wanaanza kugombania, unakuta kama baba ametangulia kufa, mama anataifishwa zile mali. Kwa elimu hii tumeelewa. Mnaendesha msiba, wenzenu wanaangalia mali iliyopo, kama kuna magari, kuna majumba, wanakuwa wamelenga kile. Watu saizi hawalengi msiba tu kwamba tumefika kwa ajili ya msiba, ndugu yetu ametutoka, wanaangalia kilichopo, kwa wanakuwa wamebezi kile. Baada ya hapo ni mtafaruko tu, kwa sababu mzazi au mlezi hakuacha wosia kuhusu ile mali aliyokuwa nayo. Lakini kwa elimu hii tumeelewa kwamba kumbe ni vyema kuacha wosia, unauandika mapema, ambao utakuja kusaidia ndugu au ukoo na watoto pia.